Kwa jina naitwa Kasimbagu Culture au kipenda nite Miujiza. Kwa mara nyingine tena naendelea na kipindi changu cha Jitambue, kipindi kinachomzungumzia mtu mweusi pamoja na maisha yake, na hii ni uzamiaji sehemu ya tatu. E bwana, mzuka Jitambue amepamba moto. Ukizisikiliza vizuri hizi hadithi unaweza ukadhani ni movie. Basi tujikumbushe tulipoishia sehemu ya pili, upesi tuweze kuendelea na sehemu ya tatu. Tuliishia hapa, mataa ya South Africa yameonekana na baharia amewaita vijana ili kuja kueleza jambo. Vijana walipandisha juu ili waje kumsikiliza baharia anasemaje. Baharia aliwaambia, mataa ya South Africa yale pale, ina maana tumefika South Africa, lakini mimi siwezi kwenda tena na nyinyi kwa njia ya meli, kwa sababu mkifika bandarini mtakamatwa. Kwa mimi nahitaji kuwarushia mapipa ili muogelee mpite njia za mkato. Wakasema hamna shida mzee, wewe kazi umeimaliza, umetusaidia kuanzia mwanzo mpaka hapa, asante sana mzee. Wewe turushie tu hayo mapipa upesi, sisi tuanze safari ya kuogelea kuingia South Africa. Basi mzee alirusha yale mapipa na akawaambia kwamba kila mmoja inabidi akumbatie pipa lake, ukiliachia kwenye maji umekufa, kwa sababu hakuna tena kitu kitakachokusaidia. Basi yalirushwa yale mapipa na vijana wakajitosa kwenye maji. Safari ya kuogelea ilianza. Basi waliogelea usiku mzima mpaka asubuhi, wakaogelea mchana kutwa mpaka jioni, wakaangalia yale mataa wakaona yako pale pale. Wakaogelea tena usiku mzima mpaka asubuhi, wakaogelea tena kuanzia asubuhi mpaka jioni, wakaangalia yale mataa yako pale pale. Siku ya pili hiyo wakaogelea tena usiku mzima kuanzia usiku mpaka asubuhi, wakaogelea tena asubuhi mpaka jioni, wakaangalia yale mataa yako pale pale. Siku ya tatu hiyo wakaogelea tena usiku mzima kuanzia usiku mpaka asubuhi, wakaogelea tena kuanzia asubuhi mpaka jioni, wakaangalia yale mataa yako pale pale. Siku ya nne wakaogelea tena kuanzia usiku mzima mpaka asubuhi, wakaogelea tena asubuhi mpaka jioni, wakaangalia yale mataa yako pale pale. Yule dogo, yani yule bwa mdogo kabisa wa mwisho, ndipo alipoanza kuzungumza sasa. Akasema, brother, niliwaambieni huyu baharia sasa ametuua, kwa sababu yale mataa yanaonekana usiku yako karibu sana, lakini kila tukiogelea ikifika jioni tukiangalia tunayaona yako pale pale, ina maana yako mbali sana, sisi hatuwezi kufika kule. Huyu jamaa alishindwa kutuua kwenye meli, ameamua kutuulia kwenye maji. Lakini mimi niliwaambia toka mwanzo, huyu jamaa sio mzuri, kwa sababu hawezi kutusaidia sisi hivi hivi tu wakati hatujui. Basi brother alidakia pale akamwambia dogwe, saizi sio muda wa kulalamika, saizi ni muda wa kujiokoa kutoka kwenye hili janga. Kwa cha msingi sisi ni kuogelea kuhakikisha tunafika South Africa, na wala sio muda wa kulaumiana. Pigeni kasia ili tuweze kufika South Africa. Acheni, acha maneno maneno. Basi waliendelea kuogelea tena usiku mzima mpaka asubuhi, wakaogelea tena asubuhi mpaka jioni, wakaangalia yale mataa yako pale pale. Siku ya tano hiyo wakaogelea tena usiku mzima mpaka asubuhi, wakaogelea tena kuanzia asubuhi mpaka jioni, mataa yako pale pale. Siku ya sita hiyo, yule dogo wa saizi ya kati naye pia alizungumza akasema, brother, ni kweli bwana Rais gharama, kama tungelikuwa tunajua yatatutokea haya, hata kile chakula chake tusingekula kama alivyosema dogo. Huyu jamaa alishindwa kutuua kwenye meli, ameamua kutuulia kwenye maji. Na dogo alichokuwa na kiota ni sahihi kabisa. Alisema kwamba huyu usiku amemuota amekuja kutuchomoa kwenye meli katutupa kwenye maji. Matukio yale ndio haya saizi tuliyokuwa nayo kwenye maji saizi. Huyu jamaa katutupa kwenye maji kama dogo alivyoota. Brother akasema hapana, acheni kulalamika, tupo kwenye maji. Tukisema tuanze kulalamika hapa kwenye maji tutashindwa kufika South Africa. Lengo letu sisi ni kufika South Africa na wala sio kulaumiana. Kwa hiyo cha msingi ni kupambana kuhakikisha tunafika South Africa. Acheni maneno maneno, pigeni kasia tuendelee kuogelea. Basi waliendelea kuogelea usiku kutwa, usiku kucha mpaka asubuhi. Wakaogelea tena mchana, asubuhi mpaka jioni, wakiangalia yale mataa yako pale pale. Siku ya nane hiyo usiku tena ukaogelea usiku mpaka asubuhi, wakaogelea tena asubuhi mpaka jioni, wakaangalia mataa yako pale pale. Siku ya tisa chakula kilikuwa kimekwisha alichokuwa kawapa baharia. Ndipo dogo Brother naye akazungumza akasema, dogo, ulikuwa uko sahihi, rahisi ni gharama. Sasa kile chakula tulichokuwa tunakula kinatugharimu. Ningelikuwa najua toka mwanzo nisingekubaliana naye yule jamaa. Ni bora hata ingetutupa tukiwa tuko kule mbali kulikoni huko alikotufikisha. Kwa kweli pale hatuwezi kufika, kwa sababu kila tunavyoogelea yale mataa yanaonekana yako pale pale. Lakini kukata tamaa ni vibaya zaidi kulikoni bora kukata tamaa ni vibaya, ni bora tukaendelea kuogelea ili tuweze kusogea, labda hata tunaweza tukapata msaada sehemu yoyote, kwa sababu humu baharini kuna meli zinapita, wanaweza wakatuona wakatusaidia. Kwa hiyo tuendelee kuogelea. Basi waliendelea kupiga kasia. Siku ya 9 yule dogo alianza kuchoka na akamwambia brother, bwana brother, mimi naona sasa hali imeshakuwa mbaya, siwezi tena kuogelea. Akasema, brother, jikaze bwana, jikaze kwa sababu tunatakiwa tufike South Africa. Sasa ukisema unaanza kuchoka tena hatuwezi kufika kule. Kwa hiyo jikaze, tuendelee kuogelea. Basi dogo aliogelea ogelea, kaogelea ogelea kama kufika saa 7 usiku hivi, akasema, brother, mimi siwezi kuogelea tena, nimechoka. Brother alivuta pipa lake akamsogelea dogo, akamfunga kamba kwenye pipa ili kusudi asifyatuke pale. Basi akawa ameshikilia pipa lake, ameshikilia na pipa la dogo, aendelea kupiga kasia. Yule dogo mwingine yule alikuwa analia. Brother akamwambia, acha kulia dogo, humu tuko kwenye maji, unafikiri nani atakusaidia hata kama ukilia? Ogelea upesi tuweze kufika South Africa, acha ujinga we dogo. Basi dogo alifuta machozi, akakamatia pipa, wakaendelea kuogelea. Yule dogo alichoka kabisa, akawa hajiwezi kabisa kuogelea, hali ikawa mbaya kabisa. Akaanza kuzungumza maneno, brother, mimi na imani mtakwenda South Africa nyinyi, lakini mimi siwezi kufika tena. Brother akamwambia, hapana mdogo wangu, tutafika tu, wala usiwe na wasiwasi. Akasema, hapana brother, yani mimi huku chini kumekufa kabisa ganzi, yani hamna mawasiliano kati ya huku chini kwenye miguu na kwenye kiwiliwili, kwa sababu maji yanavyokuwa ya baridi mimi nakosa nguvu kabisa. Kwa hiyo hakuna mawasiliano yoyote tena yanayokuwepo katika mwili wangu. Sidhani kama brother kweli mimi nafika South Africa, mimi sifiki. Lakini mimi nachombeni, vile tulivyopatana ndivyo iwe, kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo tusiachane, hata kama mimi nitakuwa nimepata matatizo, ikiwezekana nisaidieni tu niweze kufika hata huko South Africa, hata kama nikiwa maiti. Brother akasema huwezi kufa, tutafika tu. Umeona? Yule dogo naye akasogea akamwambia, dogo usio na wasiwasi, tutafika tu. Tutafika wala usio na wasiwasi. E bwana, uzamiaji sehemu ya 3 inaishia hapa. Tukutane sehemu ya 4. Ila pia usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube, andika Kasimbagu Culture, upesi uweze kupata notification zote zinazorushwa kule. Usisahau kusubscribe. Ukisubscribe unanipa nguvu ya kukuletea hadithi nzuri zinazokufundisha pamoja na kukufurahisha. Tukutane sehemu ya 4. Ingia pale kwenye channel, shuka pale chini utaona kuna alama nyekundu, bonyeza pale upesi uweze kusubscribe. Ukifanya hivyo unanipa nguvu.